Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa tafakari, nami nikukaribishe tuweze kwenda pamoja katika tafakari yetu ambayo iko ama inatoka katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3. Wagalatia sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 7. Biblia inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema. So, habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Hili ni neno la Mungu ambalo kwanza neno limebeba tumaini kwetu sisi ambaye ni mataifa, alafu linabeba tumaini kwetu sisi ambayo ni kanisa, alafu linatutaka tutie mioyo yetu fahamu ili tuweze kuelewa connection tulio nayo na Ibrahim ni nini, na kwa nini anaitwa baba wa imani, na kwa nini sisi tufungamanishwe na yeye. Tunafungamanishwa na Ibrahim kwa sababu yeye alithibitika katika imani, na kwa kuthibitika kwake tunafahamu ile kazi ambayo Mungu alimpa kufanya ile kazi ambayo Mungu alimpa kufanya ya kumtoa Isaka kama sadaka, kama dhabihu. Na Ibrahim, kama Biblia inavyosema kwenye Mwanzo sura 22, hakusita, alifanya. Ila Mungu hakumruhusu akakamilisha ule utendaji kwa sababu Mungu alikuwa ana kazi na yeye. Kwa hiyo ishu ya Mungu ilikuwa sio kwamba alikuwa anamtaka Isaka, aliutaka moyo wa Ibrahim. Sasa na sisi neno linatuambia hapa, fahamuni basi kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Tunataka tutembee katika kipimo cha imani ambacho tunatembea nacho, hata ndipo niweze kusema mimi ni mwana wa Ibrahim, kwa maana natembea katika kanuni za Mungu ambazo zitanipa mimi kuingia ama kushiriki baraka za Mungu kupitia kiuno cha Ibrahim. Ziko kanuni ambazo ili kuweza kuthibitika na kupokea ama kuwa sehemu kuwa sehemu wa kushiriki ama kupata kupokea baraka za Ibrahim, kuna kanuni ambazo zinanipasa mimi kama mwana wa Mungu kuzitimiliza. Na kanuni hizo ni kwamba maisha yangu mimi lazima yawe kielelezo kama ya Ibrahim yalivyokuwa kielelezo. Ni kweli siwezi kufika katika kile kiwango alichofanya Ibrahim, kwa sababu yeye ndio alikuwa kielelezo namba moja ili aweze kutuingiza sisi katika nafasi hiyo, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo amekuwa kielelezo namba moja ili katika mateso yake, ili sisi tuweze kuingia katika kushiriki sasa ile baraka na ile furaha na wokovu ambao unatupa sisi uzima wa milele. Ni kwamba sisi hatuwezi kupelekwa msalabani kuweza kutundikwa pale na kudungiwa misumari kama alivyofanyika Yesu, ila tuna misalaba yetu ambayo tunapita kwayo, tunaibeba. Tuna misalaba yetu ambayo tunatundikwa kwayo, ambapo kuna wakati unaingizwa mahali fulani ambapo ni mahali pa mapito, tunaita ni mapito yako. Mapito hayo yanakuashiria wewe kuwa msalabani, ili uvuke hapo ushiriki neema ile ambayo iliyoachiliwa na Kristo. Na kwa Ibrahim tunaona kwamba wale walio wa imani, kwa maana katika kile kipimo ambacho Mungu atakileta kwako sasa, kulingana na wewe sasa, kulingana na kile ambacho amekusudia kukuingiza ndani, ina maana ukathibitika katika imani ya kukuvusha hapo katika hilo. Uhitaji kwenda kutafuta wewe, kwenda kutafuta sijui nini nini. Ibrahimu hakwenda kutafuta yeye. Ibrahimu alikuwa amekaa akaambiwa namtaka Isaka. Kile kilikuwa kipimo chake. Yesu Kristo alishuka duniani kuja kutukomboa sisi, na yale mapito aliyoyapitia ndo aliwekewa yeye. Kwa hiyo alikuwa hana jinsi ya kukwepa, na hata ndipo alipokuwa katika maombi aliomba kikombe kimwepuke, lakini mwisho akaona hapa hata nikafanya nini akiwezi kuniepuka.
Siwezi kuondokana na hiki kwa sababu hichi ni kikombe changu, lazima nikinywe, ili nithibitike katika imani hii na kuingiza ulimwengu katika kuamini na kumwamini Mungu. Sasa Yesu Kristo akasema, Baba nisamehe. Yaani akatoka pale akasema, mimi wacha mapenzi, alitamka na kusema mapenzi yako yatimizwe. Kwa lugha nyingine ndio alikuwa anamwambia Baba nisamehe, nimewaza vibaya, naomba nirehemu, na mapenzi yako sasa yatimizwe. Nakaa katika mapenzi yako kwenye kipimo na kiwango cha imani ambacho umeniweka hapo, nakaa hapo, wacha ufanye kile ambacho umekusudia, nitapita. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa na uwezo wa kupita pale, kwa sababu Yesu alikuwa na mwili, lakini alifanya maamuzi ambaye leo tafakari yetu inanitaka mimi na wewe tufanye maamuzi ya kupita kwenye kile kipimo cha imani ambacho tunachopitishwa kila mmoja kwa jinsi yake, ili niweze kuthibitika kwamba mimi ni mwana wa Ibrahim kwa katika imani, niweze sasa kushiriki zile baraka. Naomba niseme hivi, kuna sijui kama nitaweza kuifafanua kwa muda ulioko, lakini Mungu anisaidie. Naomba niseme hivi, kushiriki baraka za Ibrahim kuna kiwango cha imani natakiwa nifikie, na sio kwamba niende nikajitese sana. Mungu alimuumba kila mwanadamu kwa akaweka uweza wa ustahimilivu kulingana na jinsi alivyomuumba yule mtu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kuna mipaka fulani hawezi kuvuka akafika, na kuna mtu mwingine anaweza akaenda sana. Sasa yule aliyewekwa ama aliyeumbwa akawekwa kwa namna hiyo, ina maana mapito ya kumuingiza kwenye imani, ya kumuingiza kwenye uwana, hata aweze kushiriki baraka za Ibrahim ni makubwa kwake. Kwa hiyo yeye ana neema ya kupita hapo. Wewe unaweza usiwe na neema ya kupita hapo. Kwa hiyo ukaenda ukatafuta kujiingiza kwenye vitu ambavyo vikakushinda. Na hii inatokana na nini? Kuigiza, kushindana. Kuiga, kushindana. Nafika mahali sasa hivi watu wengi wamepoteza uhalisia wao wa kuishi kama wao, ili ndiposa waweze kupita kwenye kiwango cha kipimo cha, kama ni majaribu, kipimo kile ambacho kitawaingiza wao kwenye imani ambayo ni kiwango chao, hata waweze kushiriki zile baraka ambazo ni za Ibrahim walizonazo, kwa walizowekewa. Kwa hiyo watu wengi tumepoteza hiyo kwa sababu ya maisha ya kuiga. Watu wengi tumepoteza hiyo kwa sababu ya maisha ya kushindana. Hata siku moja nikwambie, nimejifunza hiki na naishi hapo leo. Hata siku moja usitamani kuwa kama mtu mwingine, kwa sababu mpaka ukamuona yeye yuko hivyo, kuna kipimo chake cha imani ambacho amekivuka, ndio anaweza kuishi hivyo. Wewe je, Mungu alipokuleta duniani aliweka kiwango chako ni kipi? Sasa unapoanza kuona mtu mwingine na kutaka kushindana naye, unahama kwenye ile nature ambaye Mungu amekuwekea, na ukihama pale utakosa kuvuka katika yale uliyotakiwa, kwa sababu you will be aiming for higher things. Utakuwa unatafuta mambo ya juu zaidi ambayo sio ya kwako kulingana na kuumbwa kwako, sio ya kwako. Na kwa sababu sio ya kwako, utajikuta unaingia kwenye matatizo. Ndicho kilichofanyikana kwa Luciferi. Luciferi aliumbwa akapewa na nafasi yake, alikuwa mkuu, alikuwa ni kati ya zile rank za ma-arch angels. Lucifer alikuwa ni mmojawapo kama Mikaeli alivyo, lakini ali aim for higher authority ambayo ilikuwa sio yake. Alitaka kuingia kwenye mamlaka ambayo ilikuwa inavuka mipaka ya uweza wake yeye aliyopewa kuishi. Sasa we unapoona kwamba kile unachotakiwa kufanya kwamba akitoshi, kwamba unataka kufanya kama mtu mwingine, ama umeona mtu mwingine kwa namna fulani unataka kuwa kama yeye, unakosea. Na hapo siku ulianza kutaka hayo, ndipo anguko lako lilitokea. Na anguko lako lilipotokea, ukaanza kwenda kwenye njia potofu bila we kujua. Sasa ndio maana nikasema kwamba watu wengi, hasa sisi tuliookoka, tumefikia mahali pa kupotea na kutembea katika uangamivu tukiwa hatufahamu kama tuko kwenye uangamivu.
Lakini leo nikujulishe, kushindwa kufikia kiwango cha imani ulichowekewa cha kuishi, ambacho ndipo uweze kuthibitika ya kwamba wewe ni mwana wa Ibrahimu, kwa sababu unashindwa, na dalili za kushindwa zinaonekana kwa kulalamika na kulia na kushindwa kufikia hata katika maisha kawaida tu, huwezi. Kuna mahali ulishaanguka. Tafakari ya leo inakutaka kurejea katika nafasi yako and be you, uwe wewe, ili katika kuwa wewe ndipo sasa utaweza kuwa katika nafasi ya kile kiwango cha imani, na ndipo utathibitika mbele za Mungu wewe ni mwana wa Ibrahimu. Mungu hafungulii milango ya baraka zake zile zinazotoka kwenye kiuno cha Ibrahimu alizosema katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 na wa 4 kule. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye tubariki kwa baraka zote za rohoni. Hafungulii huo mlango. Huo mlango ndio unabeba baraka zako zote, lakini baraka zako zote zinaambatana na kipimo. Na wewe ushahama hapo, sasa kipimo chako kinatokea wapi? Wewe ulikuwa mwanafunzi, na mwanafunzi ili uweze kupata cheti chako na kwenda kwenye ngazi nyingine, kuna mitihani natakiwa kufanya. Sasa wewe ulishatoroka shule, uendi darasani. Hicho chumba cha mtihani, siku ya mtihani umefika. Je, nani atakuingiza kwenye chumba cha mtihani hata ndipo upate cheti, uvuke darasa hilo, uingie darasa lingine, uingie kwenye utukufu mwingine? Hakuna. Kwa hiyo tunashindwa kufikia baraka ambazo ziliachiliwa kwetu katika ulimwengu wa roho kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, ambazo hizo ndio za kwangu, na nikifika mahali pa kushiriki baraka hizo, nitaanza kuishi maisha ambayo no struggle. Sio no kufanya kazi, lakini no struggle, bali milango itakuwa inafunguka katika ile asili ya kuishi kwangu, kwenye uhalisia wa maisha yangu. Milango ya baraka yatakuwa yanafunguliwa na Mungu kwa sababu nimevuka kwenye mtihani na mimi ni mwana wa Ibrahim. Kwa hiyo nakula na shiriki kutoka kwenye baraka za kiuno cha Ibrahim, kwa sababu mimi sasa nimehesabiwa haki katika uzao wa Ibrahim. Sio kwamba unahesabiwa haki katika uzao wa Ibrahim kwa sababu tunasema tumeokoka. La asha. Ziko kanuni za Mungu ambazo sharti tuzifate. Nami nikukaribisha uingie katika mfumo huu. Nilikaa katika maisha ya mahangaiko kwa muda mrefu, lakini siku Bwana alinifundisha na mpaka sasa anaendelea kunifundisha, nilianza kuona wema wa Mungu kwa sura ya tofauti. Hakika nina ushuhuda wa kuweza kusema, lakini naitoshe leo kwa fundisho hili kukuhamisha na kukuingiza katika sehemu yako. Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuikaa katika mfumo ambayo tumekusudiwa, ili neema ya Mungu itoshe kwetu. Mungu akubariki.